Karibu mpenzi mtazamaji, leo nimekuletea somo la nyota yako, utarajie nini kwa mwaka wa 2025? Awali ya yote ni kuombe usubscribe chaneli hii na ulike na kugusa alama ya kengele ili kupata video zetu kila wakati tunapopakia. Karibu katika somo la leo. Watu wenye nyota ya mbuzi ni watu waliozaliwa Disemba 22 na Januari 19. Kwa mwaka wa 2025 anatarajiwa kuwa na mwaka wa mafanikio, lakini pia changamoto kadhaa ambazo zitahitaji juhudi na uvumilivu wa kipekee. Mbuzi ni alama inayojulikana kwa kujizatiti, kujenga msingi imara na kutamani mafanikio ya kudumu. Hii hapa ni tathmini ya mwaka wa 2025 kwa mbuzi. Tuanze na mapenzi. Mwaka wa 2025 utaleta upendo wa kina na uaminifu kwa mbuzi. Hii ni fursa nzuri kwa watu wenye nyota hii kuboresha uhusiano wao wa kimapenzi. Wale walioko kwenye uhusiano wa muda mrefu wanaweza kuona mabadiliko chanya katika uhusiano wao, hasa kwa kuboresha mawasiliano na kufanya mabadiliko chanya. Wale ambao bado hawajapata mpenzi wa kweli, mwaka huu unaweza kuwa na uwezekano wa kuanzisha uhusiano wa kudumu. Mbuzi ni mtu ambaye anajivunia utulivu na usalama katika uhusiano, lakini wakati mwingine anaweza kuwa na tabia ya kuwa mpole kupita kiasi au kushikilia sana. Hii inaweza kusababisha kuficha hisia au mivutano kati yao na wenzi wao. Inashauriwa kuwa wazi na kueleza hisia za ndani kwa mpenzi wako ili kuepuka misukosuko ya kihisia. Tuangazie biashara na kazi. Mbuzi ni mmoja wa wafanyakazi hodari na mwenye kujizatiti. Mwaka wa 2025 utaleta fursa nzuri katika biashara na kazi. Watu wenye nyota hii wataweza kuonyesha uwezo wao wa kufanya kazi kwa bidii na kupata mafanikio ya kifedha na kufanikisha miradi. Mwaka huu pia utaonyesha mabadiliko ya cheo au kupanda vyeo kazini kwa sababu ya ufanisi wao. Mbuzi atapata mafanikio kwa kuwa na mtindo wa kazi wa kupanga vizuri na kufanya maamuzi ya busara. Changamoto kwa mbuzi itakuwa kuweka mipaka kati ya kazi na maisha ya kibinafsi. Kwa kuwa wanapenda kufanya kazi kwa bidii, kuna hatari ya kuachana na familia na marafiki. Inashauriwa kuwa na muda wa kupumzika na kushirikiana na wenzake kazini ili kuepuka kuchoka kupita kiasi. Wakati mwingine anaweza pia kuishi kwa shinikizo la kutimiza malengo yao, jambo linaloweza kusababisha msongo wa mawazo. Magonjwa ya nyota hii. Magonjwa ya kawaida kwa mbuzi yanaweza kuhusiana na mifupa, magoti na mgongo, kutokana na kufanya kazi kwa muda mrefu au kutokana na msongo wa mawazo. Mbuzi ni alama inayojulikana kwa kujizatiti na kuwekeza nguvu nyingi kwenye kazi, hivyo inashauriwa kuwa makini na afya zao za mwili, hasa miguu na mgongo. Magonjwa ya akili pia yanaweza kutokea kwa sababu ya msongo wa mawazo na shinikizo la kutimiza malengo yao. Inashauriwa kuwa na muda wa kupumzika na kufanya vitu vinavyosaidia kupunguza mfadhaiko wa kiakili kama vile kutafakari au kufanya mazoezi. Rangi ya bahati. Rangi ya bahati ni dark blue, nyekundu na shaba. Rangi hizi zinahusiana na nguvu, utulivu na umakini. Dark blue inawakilisha utulivu wa kihisia na hewa ya busara, wakati shaba inahusiana na nguvu ya kifedha na hifadhi. Mbuzi atafaidi kutoka kwa rangi hizi kwa kuongeza nguvu na utulivu katika maisha yao mwaka wa 2025, kusaidia kufikia malengo yao kwa urahisi zaidi. Namba ya bahati. Namba ya bahati ni nambari 4 na 8. Namba 4 inahusiana na misingi imara, kazi ngumu na ushindi wa kudumu. Nambari 8 inahusiana na nguvu ya kifedha, usimamizi na mafanikio ya kifedha. Namba hizi zitamsaidia kufanikiwa mwaka 2025 hasa katika mambo ya biashara na mapato. Mafusho ya bahati. Mafusho bora kwa mbuzi ni manukato ya frankincense, cedarwood na sandalwood. Mafusho haya yanahusiana na utulivu wa kiroho, mabadiliko ya ndani na nguvu. Sandalwood ni bora kwa kupunguza mfadhaiko. Frankincense inahusiana na mafanikio ya kiroho na cedarwood ni manukato ya nguvu na usalama. Mafusho haya yatasaidia kufanya uchaguzi bora na kuleta mafanikio katika biashara na kazi. Je, ushirikiane na nani? Ng'ombe na mashuke ni nyota zinazokubaliana vyema na mbuzi, kwani zote ni asili ya udongo. Mbuzi atapata ushirikiano mzuri na watu hawa katika biashara, mapenzi na kazi, kwa sababu wote wanathamini utulivu, mfumo wa kazi wa haraka na mafanikio ya kudumu.
Hawa ni watu wanaoweza kuunganisha nguvu zao kwa malengo ya pamoja. Nyota ya nge pia ni nzuri kwa mbuzi katika biashara na mapenzi, kwa sababu nge anatoa nguvu za kihisia na uwezo wa kufanya mabadiliko makubwa. Hawa wanaweza kushirikiana vyema katika miradi ya biashara au kufanya kazi pamoja ili kufikia mafanikio makubwa. Asili ya nyota hii. Mbuzi ni nyota yenye asili ya udongo na inahusiana na nguvu za kifedha, kazi ngumu na malengo ya muda mrefu. Mbuzi ni mtu ambaye ana maono makubwa na anajizatiti kufikia malengo yake. Ni alama inayothamini utulivu, uongozi na nguvu ya familia. Mbuzi ni mtu ambaye atajitahidi kufikia malengo yake akijua kuwa mafanikio yanahitaji mkazo wa muda mrefu na juhudi. Kwa ujumla, mwaka 2025 utakuwa na mabadiliko makubwa na mafanikio kwa mbuzi, hasa katika biashara na kazi. Ingawa kuna changamoto za msongo wa mawazo na kutafuta usawa. Mbuzi atafaidi kutoka kwa nguvu za kifedha na ustawi wa kiroho ikiwa watazingatia afya yao ya akili na kujiwekea malengo yanayoweza kufikiwa kwa muda mrefu. Asante kwa kutazama video hii na kunipa muda wako, na imani umefurahia na umejifunza na kufaidika na video hii. Basi ni kusihi usikose kusubscribe na kucomment kisha kugusa alama ya kengele ili kupata video zetu kila wakati. Mimi sina la ziada, tukutane wakati mwingine. Bye bye.